Mwanadada Kajala ameamua kuachia video akiwa kwa mshauri watu wa saikolojia na baada ya tukio zito kutokea kati yake yeye na wakati ule akiwa na mahusiano na Harmonize. Sasa kwenye hii video ameelezea vitu vingi na undani mzima kwamba Harmonize alikuwa na tabia ya kuvua nguo na kumuonyesha utupu Paula. Hii ilikuwa akifanya kwa kupitia simu, akimtumia na video hizo za utupu na vitu vingine kama hivyo. Sasa ameamua kuelezea hapa kwa undani, ilifikia hatua mpaka Paula kuondoka na kukimbia nyumbani kuelekea kwa bibi yake. So nimekuwekea hapa pate kusikiliza direct wewe mwenyewe jinsi mkasa mzima ulivyomkuta Kajala, na hapa alikuwa akilia sana kwa sababu ya situation nzima ilivyokuwa imemkuta.
Yaani je, ni kweli kwamba Harmonize alitoka na wewe na picha?
No. Wakati tupo tunaishi wote, mimi nilikuwa sijui kinachoendelea. Asha ninamuona tu nikimwona Paula, akimwona tu yeye anabadilika, anakasirika. Mimi nikamwambia ni wewe, kwa nini unakasirikia mtu ambaye yani hajafanya chochote? Yani kwa nini? Yaani akimwona tu anaweza akaenda kachumbani akajifungia hivyo. Kwa hiyo mimi yani akili ya kuwaza au kufikiria kwamba labda ama unanisumbua nilikuwa sina. Kwa hiyo ikaenda siku tu Paula ilikuwa saa 1 usiku, kafungasha vitu kasema naenda kuishi kwa bibi, lakini ni kitu ambacho Paula hawezaji kukaa mbali na mimi. Mimi nikajua tu ananiletea drama. Nikaambia sawa. Kumbe kweli aliondoka akachukua bodaboda akaenda kwa mama. Alipata bodaboda usiku. Then mimi mama ananipigia, mbona mtoto amekuja huku analia sana? Nikamwambia mimi sijui. Mimi niambia tu nataka kuja kukaa kwa mama, mimi kwa bibi, mimi nikamwacha. Baada ya kama siku 2 akaniambia tunataka kwenda Moshi, mdogo wangu wa mwisho yule ndio anakaa Moshi. Tunataka kwenda Moshi kwa ajili ya Pasaka. Naenda mimi, bibi na yule mdogo wangu mwingine Keti. Tukatie ticket, mimi nikakata. Tunakumbuka ni wewe mwenyewe Harmonize ndo alikata ticket. Kwa hiyo wakasafiri. Kumbe hapo yani ndo yeye sasa ndo anamsumbua. Sasa alipokuwa hapo kule Paula ikabidi akashindwa, ikabidi amhadisie mama na wote wakajua ya.